Unaelewa nini?
Aliyetoka hapo ni nani?
Hapo nje kwa nini?
Ungewasikiliza kwanza watu. Wewe unagonga mlango unasema unarudi ndani. Ungetoka nje usikilize watu wanasema nini?
Hamna mtu, ni mimi saidi yangu.
Uko juu.
Hamna mtu.
Wewe unakaa na nani?
Niko mimi na mume wangu na ndugu zangu wengine.
Mna chini na juu.
Ndio.
Fungua juu kwanza.
Huko juu.
Hapa ni Mbezi Beach, plot namba 424 kwa namba ya zamani ama 2196 block H. Ukiangalia kitendo kinachofanyika hapa, unaweza kadhani kama sisi viongozi na watendaji ni watu ambao hatuna huruma, lakini ukweli ni kwamba kiwanja hiki kilikuwa kina mmiliki, mama mmoja anaitwa Naomi. Ila kwa Dar es Salaam na maeneo mengi ya nchi yetu wako watu ambao wanaamini ukiwa na nguvu ya aina yoyote unaweza ukavamia kiwanja cha mtu na ukajenga bila kuwa na hati ya umiliki, bila kuwa na kibali cha ujenzi na ukaishi. Lakini huku nyuma kuna mtu ana haki yake, naye analia kwa sababu sheria za nchi yetu zimetoa utaratibu wa mtu kumiliki ardhi. Sasa kuna bwana anaitwa Maululu, na Maululu sio maarufu tu hapa, kwa viwanja vingi. Ya kuna kiwanja chochote kimekaa ovyo ovyo, anaingia anakishikilia, kama ilivyokuwa kwa Moshi, ambapo hasa maeneo ya Mikocheni, Mbezi Beach, sasa hivi wamefika mpaka Tegeta, ndio aliojenga hapa. Sasa tulichokifanya leo ni katika kuonyesha tu kwamba serikali kazi yake ni kusimamia sheria na haki ya mtu haiwezi kupotea. Kwa hiyo hapa ni uvunjaji ambao ndo nasema ukiuangalia kwa sura ya kawaida unaweza kuona kama vile tuna nia mbaya ya kuharibu mali ya mtu, lakini huyu mtu yeye ndiye mwenye nia mbaya ya kupora mali ya mtu mwingine kwa sababu ama kwa nguvu anayojua yeye. Sasa tumesema uvamizi wa ardhi ni uvamizi wa ardhi, na kila mvamizi wa ardhi atabaki kuwa mvamizi bila kujali daraja lake la maisha ama aina yoyote ya ubaguzi kwenye hali ya haki. Nilipoteuliwa nilisema kazi kubwa nilotumwa kufanya kusimamia haki, na tutahakikisha haki ya kila mtu inafika mwisho. Leo ni zaidi ya miaka 20 huyu mama anasumbuka kutafuta haki yake, lakini yuko mtu mwingine ambaye yeye ndani ya moyo wake anajua hana haki, amejenga na anaishi. Kwa hapa tumetoa kama mfano, lakini maeneo yote ya nchi yetu, kwa mtu yoyote ambaye anakalia eneo bila umiliki halali wa kisheria, ni vyema akajiondosha.
Hii katika mtaa wetu sio changamoto ya kwanza, lakini kutokana na mwiba ambao unapatikana sasa hivi wa kuhakikisha wale wote ambao wamedhulumiwa wanapata haki zao, mimi niwaombe tu watu wanaohusika na kuuza maeneo ambayo sio ya kihalali, niwaombe waache.
Mi Mbezi hii niko tangu 84. Umesikia? Watu njia zote na hati zote pamoja na ramani zote zimebadilika, ziko zaidi ya 100 sasa hivi.
Hiyo tokea 88 unaofahamu kile kiwanja ni cha nani?
Cha Naomi she. Taka nikuongelee Kimasai.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdash. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha! Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdash. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Aya, wahi.
Haya.
He, jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.